Mtazamaji wa Tanga Television, karibu kipindi cha ujasiriamali na vijana, na leo mwongozaji wako ni mimi Flora Maingu ambaye nitakuongozea kipindi hiki. Kaa karibu na TV yako uendelee kutazama kipindi chetu. Na hapa tumetembelea barabara ya 16 katika kikundi cha wajasiriamali wanaitwa Kindu Farmers Youth Group ambao wanaojihusisha na uuzaji wa nafaka katika eneo hili la barabara ya 16. Tutapata kuzungumza nao. Mtazamaji wa Tanga Television, kama nilivyokuambia, tumewatembelea vijana ambao ni wajasiriamali hapa barabara ya 16 na tumekutana na katibu wa vijana hawa, watapata kujitambulisha yeye ni nani hapa na kikundi chao kina watu wangapi, na atatueleza wanajihusisha na nini. Katibu, karibu.
Nashukuru. Kwa majina naitwa Rashidi Hussein Mduma, ni katibu wa kikundi cha Kindu Farmers Youth Group. Kikundi chetu kinajihusisha na shughuli kuu mbili ambayo ni uuzaji wa nafaka kama mchele, maharage na mahindi. Na shughuli yetu ya pili ni kilimo, tunajishughulisha na kilimo. Ndio.
Na kikundi chenu labda kina vijana wangapi?
Naam, kikundi chetu kilianza na vijana watano. Tupo vijana watano. Mara ya kwanza tulianza vijana watano na tulikuwa na mtaji wa shilingi 1,500,000. Hii 1,500,000 ilipatikana kutokana na michango ya wanachama. Tulijikusanya wenyewe tukachanga kila mmoja wetu 300,000, 300,000 kila mmoja, ndio ikapatikana 1,500,000. Baadaye tukapata mkopo wa serikali wa shilingi milioni 20 kwa awamu ya kwanza, na tulifanikiwa kurejesha kwa wakati ule mkopo tuliopewa na serikali. Tulirudisha ndani ya miezi 7 tu milioni 20. Tukaomba tena mkopo tukapatiwa shilingi milioni 40, ambayo milioni 40 tuko nayo mpaka sasa na tumesharejesha miezi 4 na tunaelekea mwezi wa 5 sasa hivi.
Ah, sawa. Na hizi ni shughuli za ujasiriamali, labda unaweza ukamweleza mtazamaji akapata kujua zaidi kidogo neno ujasiriamali, labda mjasiriamali ni mtu wa aina gani?
Naam. Mjasiriamali naweza nikasema kwamba ni mtu yoyote yule mwenye kufanya maamuzi, mwenye kujituma, kwamba una kidogo lakini ukaamua kukifanya kikubwa, huo ndio ujasiriamali.
Aha, na katika kikundi chenu sasa umesema mnashughulika na uuzaji wa nafaka na pia mna kilimo.
Pamoja na kilimo.
Katika kilimo labda mnajishughulisha na vitu gani?
Naam. Kwenye kilimo tunajishughulisha zaidi na kilimo cha mpunga, ambao mpunga huo ndio unaoleta huu mchele. Umeona eh? Na katika biashara ina maana tunaenda tunanunua michele sehemu mbalimbali, Morogoro, Mbeya, Kahama, Moshi, kila sehemu ambapo unapatikana sisi tunaelekea kuichukua.
Sasa katika kwenda kupata huo mchele sehemu mbalimbali, mnajua vipi?
Naam.
Je, mna mawakala kule labda wanafika wanawapatia zile nafaka, mnawasiliana nao au mnaenda tu kwa kutafuta tu kubuni, labda tukienda sehemu hii tunaweza tukakutana na tukapata hizo nafaka?
Kwa ujumla ni kwamba sisi sasa hivi tushakuwa wazoefu na hii kazi, tumeianza muda kidogo. Kwa hiyo tunaelewa kabisa kwamba miezi hii ikifika ni msimu wa Morogoro, miezi hii ikifika ni msimu wa Kahama, mwezi huu ukifika ni msimu wa Mwanza, Sengerema, wapi, kila sehemu. Kwa hiyo tunafuata kutokana na msimu. Umeona eh? Na ukizingatia kwa Tanga hii watu wote wanategemea hapa kwetu kwa sababu kuna mchele wa bei rahisi. Kwa hiyo sisi wenyewe tunaenda moja kwa moja mashambani huko. Tunajua sehemu zote ambazo zinapatikana hizi nafaka. Kwa hiyo tunafuata msimu. Kama msimu ni mwezi wa 5, kama sasa hivi ni mwezi wa 5, tunaona kabisa kwamba ni msimu wa Morogoro, Kahama na Sengerema. Umeshaona? Kwa hiyo hatufuati tu kwamba kwa kubunia, hapana. Tunajua kabisa kwamba msimu huu ni sehemu fulani, msimu huu ni sehemu fulani, msimu huu ni sehemu fulani.
Kwa hiyo na nyie kama kikundi mna mashamba yenu kabisa mnayozalisha nyie wenyewe au?
Naam, sisi kama wanakikundi tunayo mashamba yetu ambayo tunazalisha wenyewe. Kwanza tulianza na hekari 2. Sisi kama wanakikundi tulijiunga wenyewe tukaanza na hekari 2, lakini sasa hivi tunashukuru Mungu, alhamdulillah, tumefika mpaka hekari 5 sasa hivi tunalima wenyewe. Na sehemu ambayo tunalima ni sehemu moja hapa, ni ndani ya huu mkoa wa Tanga, wilaya ya Korogwe hapo Mombo hapo wanapaita Chekerei. Tuna mashamba yetu hapo tunalima, na sehemu nyingine Moshi huko kuna sehemu wanapaita Ni wilaya ya Same, wanapaita Ndungu, napo tuna kashamba huko tunalima.
Mtazamaji wa Tanga Televisheni, hawa ni vijana wanaojishughulisha na uuzaji wa nafaka, na hapa tunaye katibu wa vijana hawa Rashidi, ameweza kutueleza mambo mbalimbali. Sasa Rashidi, tukiendelea na kipindi chetu, ni kama mimi mtangazaji labda nataka kuanzisha shughuli zangu za ujasiriamali, ni vigezo vipi vinavyonipelekea mimi niingie katika ujasiriamali?
Naam. Sawa sawa. Naam. Kitu cha kwanza ni kujiamini. Ukishajiamini kila kitu kinawezekana. Ukishajiamini, kitu cha pili kinachofuata ni mtaji. Mtaji unagawanyika katika sehemu kuu mbili au tatu. Sehemu ya kwanza ni mtaji wa cash. Sehemu ya pili ni mtaji wa watu, kwamba unataka kuanzisha kitu fulani, kwamba nataka niuze nyanya. Je, ni watu gani ambao nitawalisha hizi nyanya? Hiyo ni mtaji wa pili. Mtaji wa kwanza unakuwa na cash, kwamba nitaenda wapi kununua hizo nyanya. Mtaji wa pili ni watu, kwamba nitawauzia wakina nani. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anataka kuanzisha ujasiriamali, kitu cha kwanza atakiwa ajiamini. Kitu cha pili atakiwa awe na mtaji. Akishakuwa na mtaji, basi kinachofuata ni uzoefu. Hatimaye mtu anakuwa na yeye anaweza kujimudu.
Naam, na umesema hivi kuna aina mbili za kuwa mjasiriamali, mtaji wa watu na mtaji wa keshi ambayo ni pesa.
Naam. Wa cash. Naam.
Na ni pesa labda kiasi gani ambayo naweza nikawa nayo nikaweza kuanzisha ile biashara yangu, au sasa na watu wale, kuwafikia watu wale pia ambao nitatakiwa kuwauzia vile bidhaa zangu, nitawapata vipi?
Sawa, asante. Kwanza kitu kikubwa, mtaji inategemeana na biashara ambayo unaenda kufanya. Mfano kama mimi biashara yangu hii ya mchele, mtaji wa chini sana kwa bei za sasa hivi natakiwa niwe na wastani wa 2,500,000, ambayo 2,500,000 itanisaidia kupata tani moja, na maanisha kilo 1,000. Ina maana nitakavyonunua shamba kule mpaka kuleta hapa nitakuwa nimekamilisha 2,500,000. Umeshaona? Nitawapataje watu? Watu nitawapata kupitia huduma ninazozitoa. Urahisi. Je, ninavyotoa ni sawa na mwingine? Kama mimi nitatoa tofauti, huduma yangu itakuwa ni nzuri kuliko mwenzangu, maana yake ni kwamba tayari nitawapata wale wateja wote kuliko mwenzangu. Mfano mimi nitauza mchele hapa 2,800, mwenzangu atauza 3,000. Automatically mimi nitapata watu wote wale, nitawavuta kuku wangu, nitakompete na yule mwenzangu, na maana nitafanyaje?
Kwa hiyo inategemea ni ujanja wa biashara yako jinsi.
Nitaweza kushinda. Ni ujanja tu wa biashara, unaangalia kwamba mimi nitapata nini. Usitake kupata nyingi kwa wakati mmoja, unaanza kidogo kidogo, hatimaye zinafika nyingi, basi unakuwa tayari ushajenga jina na watu ushawapata. Matokeo yako unakuwa na mtaji wa watu. Mfano kama sasa hivi hapa watu wa madukani huko mtaani wote wanaamini hapa ni nini? Ni bei rahisi. Bei utakayoikuta hapa huwezi ukaikuta sawa na madukani kule. Kwa hiyo lazima wale wa madukani nao waje hapa ili wapate kufanyaje? Kwenda kuuzia wengine kule, kwa sababu yeye mwenyewe hana uwezo wa kwenda moja kwa moja shambani kule. Naam.
Sasa ulisema kikundi chenu kilianza na watu watano, na tunaona sasa hivi hapa kuna vijana wengi ambao wapo hapa.
Naam. Naam.
Sasa walikuwaje? Yani kuna sheria labda, kuna kanuni za kikundi chenu mpaka kuingia labda na kuongezeka mkawa zaidi?
Nashukuru. Tulianza kule na watu watano na kama nilivyokueleza hapo awali tulianza na shilingi 1,500,000. Vijana wengi unaowaona hapa, wengine hapa ni waajiriwa. Umeshaona? Ina maana tumejitanua, tumepata kutokana na zile tulizozipata, tumejitanua mpaka tumeweza kufanyaje? Kuajiri na wenzetu. Tupo watano, lakini hapa ndani tupo wawili. Wenzangu wengine wameenda mashambani kwa kutafuta nini? Kutafuta mizigo. Kwa hiyo watu wote unawaona hapa hivi, wengine ni vibarua wanaotoa mizigo ndani kuleta, wengine ni wauzaji. Kuna wazee wetu hapo wanauza mifuko yao nao wanapata pesa, kama vile unavyoona wengine matunda hivyo, kwa sababu tayari kushakuwa na mkusanyiko wa watu, mpaka mama ntilie wote hao wanapata nini? Wanapata bidhaa.
Na katika hii biashara kuna faida ambayo ni kubwa zaidi mnaipata na kuendelea kufanya hii biashara?
Faida sio sana, inategemeana tu kwamba unafanyaje biashara. Faida zipo na hasara pia zinatokeaga. Kwa hiyo hakuna chenye faida kinachokosa nini? Kinachokosa hasara. Naam.
Na kipindi pale inapotokea sasa hasara, nyie kama kikundi, maana hizi ni mali za kikundi, sio kama za mtu binafsi.
Naam. Sawa sawa.
Sasa nyie kama kikundi inapotokea hasara huwa mnafanya nini labda katika Kuziba lile pengo?
Sawa. Sasa sisi tunapofanya kazi biashara yetu hii tunakuwa tunapata faida. Faida ile huwa hatuigawanyi kwa wanakikundi moja kwa moja. Utagawanya kidogo, nyingine utaacha. Yaani ili mtu aweze kufanyaje? Kupata kutimiza majukumu yake ya nyumbani. Kwa kile unachokibakisha baadaye sasa ikitokea hasara unaangalia hasara umepataje. Unaona eh? Wao katika kukava ndo zile mlizobakisha mnafanyaje? Mnakava basi mnaendelea.
Sasa nipate kuuliza tena swali jingine katibu.
Naam.
Yaani kwa mfano sasa hawa watu uliowaajiri nyie kama kwenu hawana changamoto zozote labda wanawaletea katika utendaji kazi?
Changamoto zinakuwepo. Changamoto sehemu yoyote ile ambayo ina mkusanyiko wa watu huwezi ukakosa changamoto. Changamoto zinakuwa ni nyingi, lakini tunakaa kama wanakikundi tunakubaliana namna ya kuzitatua. Kwa hiyo tunakubaliana na changamoto. Unakubali tu unapata kidogo basi unasaidiana na wengine basi maisha yanakuwa fanyaje, yanaendelea.
Mtazamaji wa Tanga Television, hapa ni kikundi cha Kindu Farmers Youth Group wanaojihusisha na uuzaji wa nafaka, lakini sio pia uuzaji wa nafaka tu peke yake, bali pia ni wakulima wanalima mazao yao wenyewe na wanauza pia, wanaendelea kuuza ili kupata faida zaidi. Na kabla tujaendelea na kipindi chetu
Naam.
kuna vijana wengi sana wako mtaani. Unadhani labda ni nini wimbi la vijana wengi wanakuwa mtaani na hawana kazi za kufanya, kumbe fursa zipo kama hivi unavyoweza, ukiwa na mtaji wako una uwezo wa kufanya kitu ambacho kinakuingizia pesa.
Naam. Kwa vijana wenzangu ambao wapo mtaani napenda kuwashauri. Kitu cha kwanza wanatakiwa watu wajiamini. Ukishajiamini kwa kile kidogo ulichonacho unaweza kufika mbali. Usisubiri ufike na mamilioni. Hata kama una shilingi 50,000, angalia mtaani kwako kuna opportunity gani? Angalia kuna kitu gani ambacho ni pungufu. Upo mtaani kwako unaona nyanya, mtu anatoka hapa, mfano hapa 16 mpaka barabara ya 4 kule. Kwa nini usiende ukatafute nyanya wauzie watu hapa karibu? Na nyanya yenyewe pale haitaki mtaji mkubwa. Kwa hiyo angalia opportunity, angalia watu wako wamepungukiwa kitu gani. Kile walichopungukiwa basi waletee hata kwa kidogo ulichonacho. Unaweza ukaanza hata na mtaji wa shilingi 50,000 na baadaye mambo yakawa ni mazuri tu. Kwa hiyo nawashauri wenzangu ambao wako mtaani, vijana wenzangu, kitu kikubwa kujiamini. Sio lazima uanze na mamilioni, hata na kidogo ulichonacho tu ndio ujasiriamali tosha. Unaweza ukaamua na ukavuka.
Sawa, ulisema kwamba mlianza na mtaji kidogo, na katika ule mtaji labda ni mtaji wenu tu mlikuwa nao labda, au mlipita na sehemu nyingine mkapata mkopo wa kuwasaidia kuwabusti kuendelea na biashara yenu?
Naam. Naam. Kwanza kama hapo awali niliposema kwamba tulianza na mtaji wetu wenyewe ambao ulikuwa ni 1,500,000. Kwa hiyo ile 1,500,000 hatukipata kwamba kwa kila mwanachama labda kutoa ile 1,500,000, hapana. Ila kila mwanachama alifight akapata shilingi 300,000. Ile 300,000 tukazicombine watu wote tukapata 1,500,000, ndio tukaanza nayo ile. Uzuri ni kwamba kipindi kile mchele ulikuwa ni bei rahisi. Baadaye ile 1,500,000 ndio tukakutana na mkopo wa serikali huu wa halmashauri.
Wa asilimia 10 kwa vijana, wazee na watu wenye ulemavu.
Tukafanyaje? Wa 10% kwa vijana, wazee na watu wenye ulemavu na akina mama. Kwa hiyo zile zikafanya nini? Zikatusaidia, tukachukua kwa watu wengine, zikafanyaje? Zikatusaidia. Ndizo zikatusaidia, umeona eh? Kwa hiyo tumechukua, tulivyofanyaje ile 1,500,000 ilikuwa ni ya kwetu, lakini baadaye tukapata mkopo wa serikali ambao ni milioni 20. Umeona jinsi serikali ilivyotuamini mara kwanza, imetupatia milioni 20, lakini kutokana na mzunguko wa biashara ndani ya miezi 6 tu kama sio 7 tumefanyaje? Tumemaliza mkopo wa watu tukaurejesha. Tukaja tena kuomba tena tukapewa shilingi milioni 40 ambayo ni mpaka sasa ambayo tunaendelea nayo. Milioni 40 hiyo tunaendelea nayo mpaka sasa hivi hapa tumeshaanza kurejesha, mpaka sasa tumerejesha marejesho 4, tunaelekea rejesho la 5 sasa hivi.
Sasa kutokana na mkopo labda wa serikali mlioupata, unaiambia nini sasa serikali au halmashauri kwa ujumla jinsi ilivyowawezesha kupata mkopo huu na kuwanyanyua kiuchumi ili kuendelea kuchangamkia fursa zilizopo jiji la Tanga?
Ndio. Kwanza kabisa tunaishukuru serikali yetu ya Jamhuri ikiongozwa na mama yetu Dr. Samia Hassan Suluhu. Tunashukuru kwa mkopo wake kupitia halmashauri.
Sisi tunachoomba kwa serikali izidi kutuamini vijana. Izidi kutuamini vijana, waamini kwamba tuna uwezo. Mfano mzuri ni sisi wenyewe vijana tumeanza na kidogo, hatimaye serikali imetuamini mpaka tumepata kiasi hichi. Bado tunaiomba serikali izidi kutuamini vijana, tuna uwezo. Izidi kutuamini hata kutugaia zaidi ya hizo milioni 40, tunaweza tukapata zaidi na tukaendelea vizuri. Kwa sababu mara ya kwanza tulikuwa tunaishia tu hapa sebleni hapa, ndio kulikuwa tu kuna mzigo hapa hivi. Lakini kutokana na ule mkopo tulipopata milioni 40, sasa hivi tumejaza sehemu zote hizo huko, vyumba huko ukifika vimejaa. Kwa serikali kituamini zaidi, katuongezea tena mkopo zaidi ya huu, maana yake ni kwamba tutakuwa na uwezo wa kuhudumia mkoa huu wa Tanga kupitia nafaka hizi.
Kuna ule usemi unaosema kwamba kijana ni mtu wa kulaumu sana serikali kabla ya kufanya.
Naam.
Sasa unamwambia nini kijana kama nyie ni vijana mmewezeshwa na serikali kupata huu mkopo na kuendeleza biashara yenu?
Naam. Mimi nawashauri vijana wangu tusijilaumu, bali tufanye maamuzi, tupige hatua. Mfano mzuri, hata mimi mwenyewe ingekuwa ni watu wa kujilaumu, hata mimi ningekaa mtaani kuilaumu serikali kwa sababu nimesoma lakini sijafanikiwa kufanyaje, kuajiriwa. Maisha yana. Kwa hiyo ningekaa mtaani niendelee kulaumu serikali, maana yake ni kwamba bado ningekuwa kule kule nini kijijini. Lakini vijana wenzangu na washauri kwamba tuache kulaumu, bali tuamue kufanyaje, kujituma, kwa sababu mikopo ya serikali 10% zipo. Tukaombe mikopo, tuwe waaminifu, tufanye kazi, turejeshe hela za watu, kila kitu kitakuwa sawa.
Na mtazamaji wa Tanga Television, hapa tunaendelea na kipindi chetu, bado tupo naye katibu wa vijana hawa wajasiriamali wanaojihusisha na uuzaji wa nafaka. Na mkatibu, tunaona kuna vikundi vingi ambavyo vimewezeshwa na halmashauri, lakini vingine vinarejesha na vingine havinashindwa kabisa kurejesha mkopo.
Naam. Naam.
Lakini tunaona nyie mmeweza kufanikiwa kurejesha mkopo na mkapewa tena. Ni nini labda siri ya mafanikio yenu?
Sawa sawa. Kitu cha kwanza, siri ya mafanikio ni biashara yetu hii tunayoifanya. Kitu cha kwanza tuna uzoefu nayo. Umeona eh? Tumepata mkopo lakini biashara hii tuna nini? Tuna uzoefu nayo kwa sababu sisi tumeanzia nyumbani, tumeanzia kilimo mpaka tumekuja kwenye biashara, tumekuwa na uzoefu nayo. Kwa hiyo tunajua kipindi hichi ukifanya mchezo utakata hela, kipindi hichi ukifanya vizuri utafanya nini? Utafanikiwa. Sasa kinachowafelisha wenzetu wengine ni kwamba hana uzoefu na kazi, yaani anachukua mkopo lakini hana uzoefu na kile anachoenda kufanya nini? Kukifanya. Mfano mtu anachukua mkopo anaenda kufyatua matofali na kati elimu ya kufyatua matofali hana nayo. Kwa hiyo kama hana nayo, automatically ni kwamba hajui hasara na faida.
Kwa hiyo kufeli kwa hivi vikundi ina maana kwamba ni kutochagua kitu sahihi cha kufanya.
Kwa upande wangu ninaweza nikasema hivyo kwamba ni kitu kutokuchagua kitu sahihi, kwamba unauelewa nacho kile kitu unachokifanya. Ukiwa na uelewa nacho ni rahisi kufanikiwa na kufanyaje na kufanya marejesho. Lakini kama huna uelewa nacho automatically utapata hasara. Mfano kama unataka kufyatua matofali, unafyatua matofali ya udongo, lakini hujui kwamba kipindi cha mvua ukifyatua matofali automatically yataharibika. Umeshaona. Kwa hiyo kama huna uzoefu na kitu, nadhani mkopo sio rahisi kuurejesha. Na kitu kingine labda uaminifu tu. Mtu anakuwa sio mwaminifu, anaamini kwa sababu kwamba ni pesa za serikali kwamba nikichukua ni za kwangu nimepewa. Hicho nacho pia kinachangia.
Sasa unamwambia nini sasa kijana ajue kama hii ni pesa ya serikali na pia inatakiwa irejeshwe, na ni kwa sababu ni ya mwananchi pia. Hiyo pesa mnayopata nyie tunajua ni 10%, lakini ni kodi ya mwananchi pia.
Ni kodi ya mwananchi. Sasa naam.
Yaani nyie mnatumia pesa ya mtu. Kwa hiyo unawaambia nini sasa vijana wanapopata fursa kama hii ya kupata mkopo kutoka halmashauri kuitumia vizuri? Na
Naam. Na washauri vijana wenzangu kwamba tunapopata hii fedha ya watu tuwe makini nayo. Tujue kwamba kuna watu wengi tumetumia hela zao, maana hizi ni hela za watu wengine. Kwa hiyo unapotumia hela za watu wengine unatakiwa ujitahidi ili ufanikiwe kufanya nini? Kurejesha. Kwamba chagua, umepata fursa ya mkopo, chagua kitu sahihi ambacho unauelewa nacho ili uweze kurejesha na wenzako wengine wafanye nini? Wanufaike.
kuna elimu mbalimbali huwa zinatolewa, mafunzo labda kuhusiana na ujasiriamali. Sasa kwenu nyinyi kama kikundi, wana kikundi, mlipata labda mafunzo sehemu yoyote katika kuanza hii nanio shughuli za ujasiriamali?
Kabla ya kupata mkopo wa serikali, elimu tumeipata kupitia wazazi wetu, kwa sababu wazazi wetu walikuwa wanaifanya biashara hii. Kwa hiyo ni kama tumeirisi kupitia kwa nini? Kwa wazazi wetu. Lakini baada ya kupata mkopo wa serikali, kuna baadhi ya elimu tumefanyaje? Tumepewa, kwa hiyo tukaweza kufanyaje? Kujiongeza zaidi. Mfano kama elimu ya kilimo, sisi tulizoea tunalima tu kawaida, yani ile nyumbani, lakini baadaye tulipopata elimu ya namna ya kilimo kwamba mpunga unahitaji hivi, unahitaji hivi, kwa hiyo matokeo yake ndio tumekuwa vizuri kama hivi.
Tumeona hapa, tumetazama katibu wetu ameweza kutueleza mambo mbalimbali yanayofanyika katika eneo hili la barabara 16, vijana hawa jinsi wanavyojituma na pia wameweza kuajiri vijana wenzao, yani kuwanyanyua katika kiuchumi. Katibu, kabla tujamalizia kipindi chetu hiki kipindi, tunaomba wamweleze mtazamaji wetu ajue neno Kindu ina maana gani, labda mkaunda hicho kikundi chenu, maana kuweka neno lile linakuwa na maana yake, mtazamaji apate kujua maana ya kikundi chenu.
Sasa nashukuru ndugu mtangazaji. Ni kwamba maana ya hili neno Kindu maana yake ni kwamba kama nilivyokueleza kwamba kikundi kimeundwa na vijana watano. Vijana hawa tunatokea vijiji viwili tofauti, ambacho kijiji cha kwanza kinaitwa Kihurio, kijiji cha pili kinaitwa Ndungu. Vyote vijiji hivi vinapatikana katika wilaya ya Same, ndio tukaunda hili neno Kindu. Kwa hiyo Kindu ni muunganiko wa vijiji viwili tunapotokea sisi vijana.
Haya, asante, nashukuru sana, kazi njema.
Naam. Haya, shukrani, karibu sana.
Haya. Na mtazamaji wa Tanga Television, kama nilivyokuambia, kuna baadhi ya vijana hapa pia wamenufaika kwa kupata ajira. Hebu tupate kuwasikiliza na wenyewe wamenufaika vipi na nini wanazungumzia katika manufaa haya ya hii ajira walioipata hapa kwenye kikundi hiki cha uuzaji wa nafaka. Karibu, jitambulishe majina yako na useme wewe ni unajishughulisha na nini hasa hapa.
Kwa jina naitwa Kisaka Daudi, ni mfanyabiashara wa mchele. Mimi ni muuzaji wa hapa Kindu, nashughulika na mambo ya kuuza na kusambaza. Hapa manufaa ninayobahatika kupata kwenye kikundi hiki hapa ni kuwa na mtaji wangu binafsi, kuwa na vitu tofauti nikiwa ndani, vitu vya ndani, chumba, kupangisha chumba, kuwasaidia wazazi wangu, yani mambo tofauti tofauti niliyopata hapa.
Sasa unawaambia nini vijana hao ambao wameweza kukuona wewe kijana mwenzao, yani wasinufaike peke yao na kukunyanyua wewe, kukuajiri hapa, kuendelea kushirikiana nao katika shughuli zao?
Lakini mimi mojawapo niko hapa ndani leo, nimenufaika kwa mambo tofauti hapa ndani, kama nilivyokueleza kwamba na chumba nimepanga, nimetoka kwa wazazi. Kwa hiyo binafsi kwamba nimeshukuru kuletwa hapa ndani, kwa sababu maisha niliyotoka huko ni maisha tofauti na hapa. Kwa hiyo nawashauri nao kama kuna wengine ambao wanahitaji pia wajumuike na sisi. Mimi kwa ushauri na washauri kwamba waache kuzurura, wafanye kazi, washughulike kama vijana wengine, waje tushughulike, kazi zipo, kupambana, kwa sababu kukata tamaa ndio sababu ndio sababisha watu wengine wako kwenye vikundi tofauti tofauti, wavutaji bangi.
Mtazamaji wa Tanga Television, hapa mwenyekiti wa vijana wa ofisi hii hakuwepo, lakini alikuwa katika shughuli mbalimbali, ndo kaingia sasa hivi. Sasa tunazungumza naye hapa. Mwenyekiti, tunaomba ujitambulishe majina yako na utuambie sasa jinsi mlivyowapokea hawa vijana wengine ambao hawakuwa kwenye kikundi hiki, lakini mkawa nao pamoja mkafanya shughuli hizi za ujasiriamali, na pia utaweza kutoa ushauri kwa jamii, kwa vijana wengine ambao wapo kijiweni, labda wanakaa kupoteza muda wao baada ya kutafuta pesa kwa kufanya kazi. Karibu.
Nashukuru ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Musa, ni mwenyekiti wa vijana wa ofisi, na tuko hapa kwa ajili ya kusimamia usalama, nidhamu na kila kitu kinachohusiana na ofisi, na vijana wote hapa wako chini ya mimi, na mazingira ya kuwapokea, hatupokei tu mtu kwa sababu ni kijana anaweza akafika hapa, la, kuna vigezo ambavyo tunavyoviangalia.
Pia kuna baadhi ya vitu ambazo vigezo ni kama vile dhamana, ni mwenyeji wa wapi, kwa sababu kwa vijana wengi imekuwa kama vile ni tamaa na wanakuja kujaribu kuomba, lakini wanakutana na changamoto ambazo hazihusiani nje ya ofisi zao. Na maana kwa hapa kwetu sisi kuna taratibu ambazo ni lazima mtu akidhi vigezo ndio tunaweza tukampokea. Kwa hiyo kuna vigezo ambavyo lazima kijana ataleta maombi na atakutana na uongozi ambao utakuwa una mhoji, na baadhi ya vitu ambavyo anavyotakiwa navyo, kikubwa ni nidhamu na heshima, kwa sababu tunaishi na marika tofauti tofauti. Kuna watu wazima, kuna wadogo, kuna vijana saizi ya kati. Kwa hiyo katika mfumo wa kuwapokea vijana, kikubwa tunaangalia nidhamu na utiifu wake katika kufanya kazi. Ikiwa tumempokea alafu then akaonyesha mabadiliko ya kutokuwa na nidhamu, kuna sheria zinafuatwa. Kama nidhamu tuseme tofauti, labda alijihusisha na wizi hapa ndani, then atakuwa hajihusishi tena, tutamtoa katika usajili wetu wa vijana. Kama ni ugomvi wa kugombana, kwa sababu ni vijana wanakaa, damu zinapata moto, kwa hiyo changamoto hapa na pale, tunaweza tukakaa tukasuluhisha. Kama imeona imetubidi, hatuna namna, lazima hapo tunamuondoa kabisa ofisini. Kwa hiyo nidhamu ndio kikubwa hapa ofisini kwetu.
Na mtazamaji wa Tanga Televisheni, hizi ndo nafaka ambazo wanazouza kikundi cha Kindu Farmers Youth Group ambao wako hapa barabara ya 16, na hawa unaowaona ndo vijana ambao wanajihusisha na kikundi hiki. Mpaka kufikia hapo, mtazamaji wangu wa Tanga Televisheni, hatuna la ziada katika kipindi hichi. Ulikuwa nami mwongozaji wako Flora Maingu. Karibu tena wakati mwingine. Asante na kwaheri kwa sasa.
Din, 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 din.